Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha. Unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee? Apotee asipotee? Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send-off of a man, a tribal bigot, mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi, my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Sijui kama tunaelewana Chwele. Ati wale jamaa jana walisema ajenda ya kilimo hawana, ajenda ya matibabu hawana, ajenda ya elimu they don't have, ajenda ya ajira ya vijana hawana. Ati ajenda yao ni moja, ajenda yao ni William Ruto. Wale ni mafala, si mafala? Mimi nataka niwaulize, yaani nyinyi majamaa, kwa sababu nyinyi mumekubali ya kwamba hamuna ajenda ya masomo ya watoto wetu, mumekubali hamuna ajenda na sera ya kupanga ajira ya hawa vijana, hamuna ajenda ya kilimo, hamuna ajenda ya masomo, hamuna ajenda ya matibabu. Ati nyinyi mmesema ajenda yenu ni mimi William Ruto. Hivyo ndio mnataka nyinyi wa jamaa? Kama hivyo ndio mnataka, mimi niko tayari. Si ndio? Mimi nawatangazia, mimi niko nini? Mimi niko tayari. Mumesema hamuna ajenda ingine, ajenda ni mimi. Mimi niko tayari kuangaliana na nyinyi. Lakini kwa sababu mimi ni mtu busy, niko na kazi mingi. Napanga uchumi, napanga kilimo, napanga matibabu, napanga masomo, napanga safari ya Singapore. Mimi nitawapatia 1% of my time. Si ndio? Wale majamaa nitawapatia 1% of my time. Kwa sababu wao pia ni Wakenya, si namna hiyo? Na they are members of the country that I lead as president. Nitawapatia 1 minute ama 1% ya my time. 99% nitapangia hawa wananchi wa taifa letu la Kenya. Hawa wananchi wanataka watoto wao wasome, ni kweli ama si kweli?
Tunataka tupunguze gharama ya mbolea, ni kweli ama si kweli? Tuzalishe kilimo, ni kweli ama si kweli? Tupange mambo ya matibabu, ni kweli ama si kweli? Tupange mambo ya watoto wetu kusoma, ni kweli ama si kweli? So I will spend most of my time, 99% on the people of Kenya. I will spend 1% on you guys. Tunaelewana jameni? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Niliwaeleza nitawajengea soko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo soko yenu milioni 345 ndio hiyo hapo. Na hiyo soko mimi nitakuja August mwezi wa 8 nitakuja kufanya handover ya hiyo soko. Wafanyabiashara wa hapa, wamama na vijana 2000 mtaweza kufanya biashara katika soko hiyo yenu. Ni kweli ama si kweli? Mimi niliwaeleza mama mboga ni biashara. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hiyo nilisema sio vizuri watu wafanye biashara mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima. Ikinyesha wanahangaika, jua inawahangaisha. Ndio sababu hiyo nikaweka pesa ya kujenga soko hapa Chwele, na sio Chwele peke yake. Tunajenga soko 15 hapa Bungoma, sehemu zote za Bungoma, na mimi nitaongeza soko ingine 5. Tuhakikishe ya kwamba mahala popote penye wananchi wanafanya biashara yao wapatiwe soko, wauze mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ili mambo yetu ya kilimo iweze kusonga mbele. Tumewapatia shilingi bilioni 2.5 kutoka Housing Fund ya kujenga masoko 15 hapa Bungoma, na nimesema nitawaongezea soko ingine 5. Nimeongea na viongozi wa Bungoma, wamesema hiyo soko 15 haitoshi. Mimi nimekubali tuongeze iwe soko 20. Ndio ile mazao yenu inatoka shambani, mkilete sokoni, muwe na mahali ya kufanya storage, muwe na mahali ya cold room, biashara iendelee, ile mazao yetu ya kutoka mashambani isikuje ikaharibika, tuweze kufanya biashara, tuondoe njaa, tuwe na chakula, Kenya iweze kusonga mbele. Chwele hoye! Bungoma hoye! Kabuchai hoye! Mambo, mambo, mko area? Hata mimi niko area bwana. Ati wamekusanyana hapo, iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe uweze kuongoza boma yako? Ni kweli ama si kweli? Hawa watu ni bure, si bure? Hawa watu ni bure, si bure? Niliwaambia vile vile ile barabara kidogo ilipaki pale Ikoli. Hiyo barabara vile vile nimepeleka contractor juzi. Nataka wamalizie hiyo barabara, waunganishie nyinyi na kule Nandi County, dunia ya Malava iweze kusonga mbele. Malava hoye! Sasa nimekutana juzi na mbunge wenu mpya. Huyu mbunge wenu ananiambia mlimtuma. Ni nyinyi mlimtuma, ana nikuniadaa, ananiadaa. Mlimtuma ati mumesema mnataka soko kubwa ijengwe hapa Malava. Hiyo soko nijenge? Nimetafuta milioni 200 nikuje nijenge soko ya hapa Malava. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Pia akanirudia akaniambia kuna hospitali imekaa chini sana, akaniambia nitafute pesa niinue hospitali ya Malava. Nimeweka hapo tena milioni 50, hiyo hospitali yenu tuinue ipande juu kidogo. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Huyu mbunge wenu, lakini wewe Bwana Ndakwa, Unipeleke polepole, wacha kuniharakisha. Ama namna gani? Ama nyinyi ndio mmemwambia ati aniharakishe? Eh? Nyinyi ndio mmemwambia anikimbize? Maendeleo ipatikane haraka haraka, barabara ijengwe haraka haraka, speed speed. Mimi nilikuwa nafikiri mosmos. Eh? Iende na mbio, iende na mbio. Haya, wacha nitapangana na nyinyi na mbio. Ndugu zangu watu wa Malava, hamjambo? Malava mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu watu wa Malava, kwanza mimi nasimama hapa mbele yenu nikiwa na shukurani nyingi, shukurani tele kwa sababu ya kunipatia mbunge huyu muungwana anaitwa David Ndakwa. Si ndio jameni? Nyinyi watu wa Malava, my friends, mimi niko na deni yenu. Nyinyi ni watu wazuri sana. Mimi nawapenda jameni. Asanteni sana kwa kutuchaguliwa mbunge David Ndakwa. Mimi nasema jameni, asanteni sana. Mimi ndio party leader wa chama ya UDA na mumenipatia mbunge wa hapa Kakamega wa kwanza. Mimi nasema asante sana. Mimi vile vile nataka niseme haikutosha, mumenipatia tena MCA Kakamega. Mimi nasema asante sana. Nasema orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki jameni, nawapenda. Na kwa sababu nyinyi ni watu wangwana, hata mimi nitarejesha na ungwana, si ndio? Hii maji hii, si mnajua nilikuwa hapa mwaka hiyo ingine kwa mambo hii ya maji, si wengine walisema haitafanyika. Leo hii maji imefika 80%. Mwezi wa tisa mwaka huu, hii maji mnakunywa kwa manyumba yenu. Hii maji mnakunywa kwa manyumba yenu. Malava hoye! Malava hoye! Tumesema watu 41,000 watakunywa hii maji. Nyinyi mnanielewa? Na pesa ya serikali ya Kenya tunatumia kwa hii mradi wa maji hapa Malava ni shilingi bilioni 2.1. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii maji mtakunywa, maendeleo ya hapa itasonga mbele. Si nilikuja hapa kuanzisha barabara ile ya kutoka Malava kwenda Samiti, hiyo barabara inaendelea, ni kweli ama si kweli?